Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Wewe ambaye umeendelea kufuatilia masomo mbalimbali kutoka hii chaneli, na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa umeendelea kufuatilia, nikukaribishe sana. Karibu tunapoenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri ulimwenguni na hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nikualike tuombe kabla hatujaenda kuanza. Karibu sana, tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii. Umetujalia afya, uzima na uhai, tunasema asante. Masaa ya tena tunaenda kupata tafakari juu ya mambo yanayoendelea katika nchi mbalimbali na ni kufunua hila za shetani ambazo ameendelea kujiinua na kujitwalia mamlaka katika ulimwengu wa leo, akidanganya na kudanganya wengi. Baba, tunaomba msaada wako, tunaomba utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu tunapoanza hata mwisho, kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili, leo nina matukio kadhaa ambayo yametokea hapa katika nchi ya Tanzania, kule Arusha na kule Kigoma. Inasadikika kuna watu ambao wamefufuka, yaani watu waliokuwa wamekufa leo wamefufuka. Ni kitu ambacho kinashangaza sana. Na nikwambie kitu kimoja mpendwa, ambacho tunatakiwa kwanza tukifahamu. Cha kwanza kabisa, tusome kitabu kile cha Wakorinto ni wa pili, sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 11. Wakorinto wa pili sura ya pili aya yake ni ya 11. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo, sikia. Shetani asije akapata kutushinda. Jambo la kwanza. Kwa nini asipate kutushinda? Anasema kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwanza shetani, Biblia inatuambia asije akapata kutushinda kwa sababu fikra zake tunazifahamu, hatukosi kuzijua, tunakuwa tunazifahamu. Kwa nini? Amefunuliwa. Shida, uongo wake umefunuliwa. Kwa hiyo shetani, Biblia inasema hatakiwi kutushinda kabisa. Wewe Mkristo mwenzangu unayenisikia, Biblia inatuambia shetani hatakiwi kutushinda kabisa kwa sababu fikra zake zinafunuliwa, fikra zake tunazifahamu. Na katika kitabu kile cha hiyo hiyo sura ya 11 aya yake ni ya 14, tuanzie 13. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 11 aya 13 mpaka 15, Biblia inasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. 14, sikiliza vizuri huyu shetani. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kumbe shetani ana tabia ya kujifanya, anajigeuza afanane na malaika wa nuru, yani malaika wanaokaa mbinguni, na kumbe ni shetani tu. Lakini anakuja amevaa maumbo ya malaika, anajifanya awe malaika wa nuru. Sasa sikiliza aya 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kumbe hawa watumishi wa shetani nao na wenyewe wanafanya kazi ya kujifanya wawe wachungaji waaminifu. Yaani wanajifanya wawe kama wachungaji wa Kristo. Kumbe ni mitego ya shetani ameweka pale wajumbe wake ili aweze kufanya nini? Aweze kudanganya wengi. Wengi waige, wakitazama hivi kwa nje wanaona ni watumishi wa Mungu, watumishi wa haki. Kumbe ndani yake wamejificha, wamejificha kabisa, ni wajumbe wa shetani, ni wajumbe wa shetani. Na Ni shetani mwenyewe ambaye ni kiongozi wao ndiye aliyewafundisha, kwa sababu ana tabia ya kujigeuza afanane na malaika wa mbinguni ambao hawajaasi, anajifanya hivyo. Sasa leo wapendwa, hebu twende kwenye tukio hili tuelewe kwanza. Kwa hiyo mtindo kama huu wa kubeba mtindo huu wa shetani kubeba umbo ambalo sio lake ni mpango wake, Biblia imesema hapa. Kwa hiyo na wajumbe wa shetani nao kujifanya wafanane na wajumbe wa Mungu, wafanane kama ni suti anavaa vizuri, kujifanya wafanane nao, shetani ni tabia yake, maana anafanya hivyo, ni tabia yake. Sasa leo katika matukio yaliyotokea hapa naomba nikupeleke kwenye tukio moja ambalo limefanyika kule Arusha. Kuna mtu pale anasemekana anaitwa Robert, anasemekana alikuwa amekufa wiki 2 zilizopita na amerudi anadai shamba lake.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Kiutu iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo hali ya sitofahamu imeibuka kwa wananchi wa eneo hili baada ya kutokea kwa taharuki kwa mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Robert Malaiki Lukumai ambaye inaelezwa kwamba alifariki Mei 31, 2024, lakini hii leo watu mbalimbali wamekuwa na taharuki baada ya kudai kwamba wamemuona akiwa yupo barabarani. Wananchi wa eneo hili wamefika katika eneo hili la kaburi ambapo napozungumzia kutaka kupata uhalisia au kupata ushahidi, je, yule ambaye walimzika ni yeye ambaye ameonekana leo au la. Lakini kwa mujibu wa baba mdogo wa marehemu ambaye tumezungumza naye amesema kwamba ni kweli ambaye ameonekana leo ndiye ambaye alifariki Mei 31, 2024, na anasema kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa shamba ambao ulitokea. Lakini kwa mujibu wa mtu huyo ambaye anadaiwa kwamba alifariki alafu baadaye akafufuka, alipohojiwa alisema kwamba ni kweli amerudi, ila anachokipambania ni shamba lake ambalo mwanzo lilikuwa na mgogoro. Sasa
Ibrahim nikamwambia sasa mimi naitwa Ibrahim Matayo. Mtoto.
ni mtoto wako,
Kwa kweli hiyo sehemu moja sina. Kumbukumbu imenitoka ba next time. Maana tulimsika mimi mwenyewe nipeleka nani msalaba akazikwa.
Mliangalia mwili,
Mwangalia mwili pale nyumbani na heshima za mwisho tuwatoa.
alikuwa ni yeye.
Ni yeye.
Lakini alifariki mwaka gani?
Sijajua sasa maana yake nimepita kama wiki mbili au mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na
Mimi nashangaa nimekuja kumkuta yuko hai. Nimekuja kushangaa kwenu yuko hai. Mimi nimekuta ni kitu nimeshangaa sana. Nasema jambo.
umezungumza naye?
Nimeongea naye, mbona nimeongea naye, nimesalimia naye nikamkumbatia.
Inaweza ikawa ni mambo ya kishirikina.
Nafikiri sio, inawezekana, inaweza ni iko ni original kabisa.
Kuna taarifa kwamba alipoulizwa nini kimekuleta, alisema kwamba amefuata shamba.
Shamba ipi? Moja nikwambie, samahani. Shamba hiyo kama hajengi anaambiwa na watu ujenga, lakini kuuza hatuuzi. Kwenda kwambia.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mgogoro kwamba kabla hajafariki alikuwa anataka kuuza shamba, mkamnyima.
Tukamnyima.
Shamba la nani?
Ya kaka yetu mkubwa.
Ikatokea nini?
Sasa si ndio tukamnyima asiuze. Sijajua mimi alipoleka nikamzika. Hapo sasa utakapokaa boma ndio nitajua kama iko open kweli, lakini kuuza hatuuzi.
Mtakubali kaa naye kwenye kikao kwa maana ya kwamba mjadiliane tena kwamba yeye aseme atauza, nyinyi mtamkubalia hata kama amefufuka?
Hatumkubali. Hata kama amefuka, tumemwambia ajenge bana. Usinjani na wewe bana. Ajenge sio kuuza. Je, baadaye mtoto mwingine akimzaa mtoto atajenga wapi?
Kwa hiyo unadhani kwamba mgogoro wa shamba ndio umepelekea kafufuka?
Sijajua mimi.
Naitwa Rafael Ongidu Molel. Hawa ni Lukumai, lakini walikooa wameoa boma ambaye mimi ni mzao ukoo. Alisi huyu kijana amefariki Jumapili ya tarehe 23, ndio watu walikwenda kanisani hapa. Ni kweli, lakini tusiamini miungu isiyo mingine, hakuna mtu kufufuka. Huyu kijana inatambulika kwamba walisema alikufa kwa ajali, lakini ajali aliyekufa naye nani aliyekwenda mochwari kuthibitisha kama ndio yule? Nafikiri mnielewe. Leo tukitaka serikali, na naomba waandishi wa habari, kama huyu kijana ni kweli amefufuka, basi watutumie madaktari na serikali kwenda kuangalia kama hakuna mtu kwenye Kaburi lile. Ina maana boma la Tilito limemzika mtu ambaye sio wa kwao. Hiyo ndio wamemzika ambaye sio wa kwao, maana hawajaenda kuthibitisha. Na serikali iende ifukue kwamba kama kweli huyu kijana amekuja, kama jeneza limebaki wazi, basi amefuka kama Yesu. Tunamwambia there's no way. Ndio hawa sasa mimi nakwambia, lakini ukweli wa Mungu, naomba Ayo TV, naongea ukweli, wacheni kupotosha dunia na nchi.
Sasa wakati alipofariki ulishiriki kwenye mazishi yake?
Sijashiriki, lakini baada ya haya nimeshiriki katika watu kwenda kanisani, lakini mazishi sijashiriki. Lakini baada ya kupata neno hili ambalo limezungumzwa sasa hivi, nilitafakari sana, kwa sababu binti huyu aliyemzaa huyu kijana ambaye anasema amefufuka, mimi ndio mzao ukoo wa boma hilo.
Tulimzika mtu na tukafanya na makande tulikula. Tulikula na chepe tukapiga. Ni msela tumemzika, ametolewa Ngarenaro na tukamleta Ngulelo akapelekwa Olgilai kuzikwa. Na tukaweka na mashada ya maua.
Wewe uliangalia mwili? Yaani wakati wa kuaga.
Tuliangalia.
Alikuwa ni yeye.
Ni yeye. Na nguo zake ndio hizo alizozinazo. Na mahindi pale kwa mzee ameotesha.
Mchungaji Luka Samuel Ritoine. Nilikuja chukuliwa nyumbani kwangu kwamba kafa, na nilikuja hapa mwili ulichukuliwa mochwari. Nilikuta mwili wameshauweka humu ndani. Kwa hiyo baadaye niliandaa ibada ya mazishi.
Ulifanikiwa kuona mwili kabla ya kuuzika?
Kabla ya kuzika lazima mwili ufunuliwe uso wake, ndipo tuangalie uso baadaye. Ni Robert aliyezikwa.
Ni yeye.
Ni yeye.
Sasa
zake ndio hawa wenyewe waliomchukua hospitali hawa.
Mnahisi mlizika nini kwenye kaburi?
Mimi siwezi nikaeleza kwamba nimezika nini, ila ninachojua tulizika mwili ambao ulionekana machoni. Yamkini siwezi nikajua hilo.
Kama huwezi kujua, ina maana kwamba kama mlimzika Robert siku tarehe 31 mwezi wa 5, leo hii ni tarehe 30 mwezi wa 6, mwezi umepita, mmemuona tena, ni kwamba amefufuka?
Sina kabadi, nimemwona, nimekwenda mpaka nikahakikisha nimemwona, ndiye.
Tunaweza kusema
amefufuka ndio.
Naitwa Inoti, ni binamu wa marehemu. Marehemu alikuwa amegongwa maeneo ya Ngarenaro. Alipogongwa tukapigiwa simu, tukaambiwa kwamba kuna ndugu yenu amegongwa, kuna ametaja nyumbani kwenu. Mdogo wangu akaenda kumwangalia, akakuta alikuwa hajafariki bado, alienda kufia Kaloleni. Mdogo wangu akaenda kuangalia mochwari, wakamkuta ni yeye. Tukamwandaa, tukaenda tukamzika Olgilai.
Mliangalia mwili kabisa?
Kabisa, tumeangalia ni mwili ni wa kwake, na hata akiagwa hapo alikuwa mwili ni wa kwake, tukamzika. Leo mtoto wa dadangu anafanya kazi huku mjini, akakutana naye. Basi akamng'ang'ania, akamwambia subiri hapa hapa mpaka niite ndugu nyumbani waje wakuone, maana hawataniamini kama nikiwaambia nimekuona na utaonekana. Basi wadogo zangu wakatoka hapa na binamu zangu wengine wakaenda wakamleta.
Sikiliza vizuri, naomba nikusomee kitabu kile cha Pambano Kuu, Great Controversy, 553 paragraph ya pili. Naomba twende hapo mpendwa. Anasema maneno yafuatayo, 553 paragraph ya 3 ya pili, anasema hivi: watu hawa hawatilii maanani ushahidi wa maandiko kuhusu maajabu yanayofanywa na shetani na mawakala wakatili. Ilikuwa kwa msaada wa shetani ndipo wachawi wa Farao waliwezeshwa kuigiza kazi ya Mungu. Anasema Paulo anathibitisha kwamba kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili kutakuwapo na mafunuo ya tabia ile ile ya uweza wa shetani. Pointi yangu hii hapa, sikiliza vizuri. Kuja kwa Bwana kutatanguliwa na kutenda kwake shetani. Yaani kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, wapendwa, mpendwa naye nisikiliza. Biblia roho ya unabii nasema kutatanguliwa na kuja kwake shetani. Ngoja kidogo, anaendelea kusema Kwa uweza wote na ishara na maajabu ya uongo katika madanganyo ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Paulo ndo alisema hivyo, Wathesalonike wa pili 2:9-10. Kwa hiyo wapendwa, shetani atatangulia kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kabla Yesu hajaja, shetani kwanza ataingiza hizi hila zake. Ataweka ishara, ataweka ushawishi, atahakikisha watu wote wanamkubali, kwa sababu ataweka madanganyo. Lakini hao madanganyo ni kwa hao wanaopotea na ambao hawakupenda kweli. Kumbe jambo la msingi kwanza hapa tuelewe mpendwa, ili mimi na wewe tusidanganyike, ni lazima tupende kweli. Tupende kweli. Na kweli ni nini? Ni Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na kweli ni nini tena? Zaburi 119 144, ne sheria yako ni kweli. Sheria ya Mungu ni kweli, yani amri 10 za Mungu ni kweli, na neno la Mungu katika ujumla wake ni kweli. Kwa hiyo shetani ataigiza kama Yesu. Mashetani atakuja kama watumishi wa Mungu, watumishi wa uongo watakuja, wachungaji wa uongo watakuja kama watumishi wa Kristo. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba yani kwa mujibu wa neno la Mungu wapendwa, hata alikosei. Na huyu mliyemuona hapo Arusha, sikilizeni, kuna mchungaji na ndugu pale ambao wamethibitisha hicho kitu, mchungaji wa kanisa lake na watu ambao ni ndugu zake au wenyeji wa kijiji, ningesema hivyo. Kuna wale ambao ni ndugu zake, miongoni mwao umewaona hapo kabisa, wanasema ni yeye amerudi, ni yeye amerudi. Lakini kuna mzee mmoja amesema sentensi moja nzuri, yeye amekataa akasema tusiingie kwenye miungu mingine. Huyu mzee sijui kama anasali, lakini kwa hekima alionayo naweza ninaibariki kwa sababu yuko sawa. Lakini kuna mchungaji pale, ninafikiri kama mimi ningekuwa ndiye huyo mchungaji, ningewaeleza watu kwanza michezo ya shetani. Kwa nini? Mchungaji aliyeko pale anaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe amekubaliana na hicho kitu kwamba tuliyemzika ndo amerudi. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Great Controversy. Great Controversy page 553. Page 553. Wacha tuanze na page 552 paragraph ya kwanza. Anasema hivi. Ngoja nikuonyeshe mchezo alionao shetani. Anasema shetani anao uwezo wa kuleta mbele za watu sura za marafiki zao waliokufa. Mfano ni sawasawa kabisa na sura iliyoelezeka maneno na lafudhi vitolewavyo kwa uwazi wa kushangaza. Kwanza shetani atakuja na maneno, lakini pia ana lafudhi. Sasa sikiliza, wengi watafarijika kwa kuwa na uhakika kwamba wapendwa wao wanafurahia raha ya mbinguni, na pasipo kuhisi hatari watatega sikio kwa roho zidanganyazo na kwa mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo shetani ataleta na anao uwezo wa kuleta mbele za watu sura za marafiki zao waliokufa. Kwa hiyo shetani anachokifanya wapendwa, analeta sura za watu waliokufa na anavaa maumbo yao, anaiga sauti, anatoa na lafudhi, halafu anazungumza na wale watu. Sasa hawa wamekutana na shetani katika maumbo yake. Shetani amejitokeza katika umbo la ndugu zao na wanashangilia. Na hilo tu ni moja. Na nimesoma pale nikakuonyesha 553 kwamba kuja kwa Yesu kutatanguliwa na hizi roho. Wacha nikupeleke tukio jingine kule Kigoma. Mtu alipotea pia, alifariki na alifia ziwani kadri wanavyosema. Alipokufa kule alikaa, anakuja kuonekana tangu mwaka sio 2003, 2013, anakuja kuonekana leo 2024 Mwanza, na ni wa Kigoma. Wacha tumsikie na yeye.
Nilifariki.
Ulifariki. Wewe mwenyewe unakiri ulifariki.
Na sasa hivi na furaha kubwa sana kumpata mama yangu kwa mara nyingine.
Hili ni jambo la kushangaza sana. Mtu aliyefariki Lakini akazikwa, alafu ghafla anaonekana yupo.
Tulisafiri kwa njia ya basi na tukiwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanaume.
Hapa kuna usanii fulani wa kiimani za kishirikina.
Tumeona itakuwa si vema, lazima tufanye sherehe, tuwaite ndugu, jamaa, marafiki na yeyote atakayejiweza kufika aje ajumuike na sisi katika kusherehekea na kufurahia kumpata ndugu yetu.
Hivi kwa huko niliko nina watoto wawili, lakini hapa nilikuwa niliacha watoto watatu, jumla ni watoto watano.
Bwana, hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma. Na sasa hivi na ripoti story hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, mtaa wa Bangwe. Na sasa hivi nyuma yangu ni umati wa watu ambapo naweza kusema ni mithili ya watu ambao wanakuja kutalii. Wengine wamekuja na smartphone zao, wengine wamekuja kwa ajili ya kusherehekea tu hii sherehe ambayo imetokea hapa. Unaweza kuzani ni sherehe ya harusi, lakini sivyo ndivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewakusanya watu hawa ambao wamekuja katika mtaa huu hapa Bangwe ni kuja kushuhudia ama kuja kuangalia mtu ambaye alifariki mwaka 2003 na amekuja kuonekana mwaka 2024, ambapo wanandugu wanasema haya ni maajabu, lakini wengi wao wengine wakisema pengine ni imani za kishirikina ambazo zilimpoteza mtu huyu ambaye alifariki katika ziwa Tanganyika baada ya boti ambalo walikuwa wamepanda kupinduka. Wanandugu wanasema walimzika kipindi hicho na kufanya taratibu zote za msiba na kaburi lake bado lipo, na wameshangazwa baada ya kumuona. Taarifa za kumuona kwake zilitokea mkoani Mwanza, ambapo yeye alikuwa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake katika mkoa huo, lakini kuna mmoja wanandugu aliweza kumuona na wakaweza kufuatilia zaidi na wakaweza kugundua kwamba ni ndugu zao. Na kubwa zaidi ambalo wanasema wamefanya sherehe ya kuweza kumpongeza ama kusherekea pamoja na majirani, ndugu kadhaa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtu huyu ambaye alifariki mwaka 2003 na kuweza kuonekana akiwa hai. Ambacho kinaendelea sasa hivi ni dua. Mashehe mbalimbali wameweza kufika kwa ajili ya kuweza kusoma dua na kuweza kula chakula kwa pamoja. Na kinachoendelea baadaye, wanasema sherehe haiishi leo. Sherehe inaendelea na wanafanya kitchen party cha wanawake. Wanawake wamekusanyika hapa, wataendelea kufanya sherehe kwa ajili ya kuweza kumpongeza baada ya kuonekana yeye.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haya mambo wapendwa, ni kweli kutokea kutatokea, kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo vimetabiriwa na Biblia. Hawa watu wanaodaia, wanaosadikika kwamba walikuwa wamekufa lakini wanarudi, kwanza ni waongo. Ni waongo.
Tunaona kabisa kwamba shetani atakuja na sura za ndugu zetu waliowahi kufariki. Na akisha kuja nao atakuwa na mfano wao na sura zile zile na maneno na sauti yao itakuwa ni ile ile, lafuzi ni ile ile. Na cha ajabu wapendwa, kama ulivyoona hapa Kigoma, huyu dada anasema nilifariki. Sasa ukijiuliza wafu wanaweza kufa alafu wakatambua? Hebu tuone kwamba katika Mithali Mhubiri 9 fungu la 5 Biblia inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Tunaona kabisa kwamba hapa wafu hawajui neno lolote, na huyu anasema naye alikuwa amefariki. Huyu alikuwa amefariki wapi? Huu ni uongo, na hizi ni roho za mashetani wapendwa, na ni udanganyifu mkubwa sana katika siku hizi za mwisho. Na niende twende moja kwa moja pia tuangalie katika
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bugumba Misalaba anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Nyakato, kata ya Nyanguku, wilaya mkoa wa Geita, aliyefariki dunia kwa kugongwa na gari wilayani humo Septemba 7 mwaka 2020, ameonekana akitembea mtaani, jambo lilozua taharuki kwa wakazi wa mtaa huo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo baada ya kufika katika kata ya Nyanguku, mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe amesema mwanzoni mwa mwaka 2024 mama huyo alionekana katika senta, jambo ambalo liliwafanya walinzi waliokuwa wakilinda katika maeneo hayo kutoa taarifa ofisi za serikali ya mtaa.
Tuliamini kwamba alifariki, na kwa kweli heshima zote na taratibu zote za mtu aliyefariki zilifanyika, Na zilifanyika katika kijiji hiki. Lakini kwa mshangao mkubwa, tarehe 1 usiku kama saa 2 nadhani, baadhi yetu ambao tulikuwa tunafanya kazi ya ulinzi katika senta hii waliona mtu kama huyu. Lakini katika kumuona baadaye walitaarifu uongozi wa kijiji pamoja na sungusungu nadhani. Na mwenyekiti alipokuja kuangalia naye akabaki na hisia zile zile. Lakini akaona kwa sababu ndugu zake wapo, akampigia kaka yake. Na kaka yake yule alipokuja, katika taratibu za kumtambua na kufanya nini, baadaye aliwachenga nadhani katika mazingira ambayo aliwapotea. Lakini jana ikatokea tena mkasikia kwamba kwenye kijiji jirani kutoka wilaya ya Nyang'hwale mwenzetu huyu tena ameonekana na amepatikana. Na familia ilijulishwa tena, lakini kuna baadhi ya watu waliotokea kijiji hiki walikwenda. Na alikwenda walimkuta ni yeye. Kwa hiyo wakaanza kuangalia alama mbalimbali za kuthibitisha kama ni yeye. Ndugu akiwemo mama mzazi, akiwemo baba yake mzazi, wakiwepo kaka zake na dada zake walioko hapa, wakajaribu kujiridhisha na kuona zile alama walizozoea kumuona ndugu yao kabla hajao marehemu ni zile zile.
Hawezi mtu kurudi nyumbani kwake, hawezi kabisa. Na mpendwa, ni kwa hii dalili tukubaliane kwamba katika nyakati za mwisho, hebu tusome Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya yake ni ya Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hizi ni roho zipi? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 anasema kuna roho za mpinga Kristo, roho za mashetani. Na mpendwa, nikwambie kitu, hebu twende sasa, nisikilize vizuri, tuangalie kabisa kwamba mtu anaumbwa namna gani na anakufa namna gani, kwa sababu bila kuelewa hili tutapokea hizi roho za mashetani, mizimu na ushirikina ambao unaendelea leo, tukisema ni neno la Mungu, kumbe ni mashetani, majini na pepo wachafu, misuyuka na mizimu imekuja katika maumbo ya ndugu zetu. Naomba unifuatilie vizuri kabisa, tuangalie hili jambo.
Mtu aliumbwa namna gani na Mungu? Twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya yake ni ya 7. Biblia Takatifu inasema Mwanzo sura ya 2 aya ya 7, Biblia Takatifu inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa tunaona ya kwamba mtu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi na akapuliziwa puani pumzi ya uhai. Manake kinachoumba mtu ni vitu viwili. Kwanza kuna mavumbi ya ardhi, lakini cha pili ni pumzi ya uhai. Na kama mtu ameumbwa na mavumbi ya ardhi pamoja na pumzi ya uhai, na huyo mtu tunaona akawa nafsi, tena nafsi iliyo hai, maana yake ameumbwa na vitu hivyo viwili. Sasa tuulize, hiyo pumzi, maana mavumbi yanajulikana ni ule mwili, ile pumzi ni nini? Twende katika kitabu cha Ayubu sura ya 27 aya yake ya 3. Ayubu 27:3, Biblia Takatifu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa tunaona kwamba katika roho ambapo katika pua ambapo Adamu alipuliziwa puani pumzi ya uhai wa Mungu, hiyo pumzi ya uhai ndiyo inaitwa roho. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anaumbwa na udongo, ana mavumbi, lakini pia jambo la pili ni roho ambayo ni pumzi ya uhai. Sasa mtu anapokufa huwa anakuwaje mtu kama huyu?
Maana yake ni nini? Twende katika kitabu cha Zaburi tuone tena mtu anakufa anakuwa katika hali gani? Zaburi aya sura ya 104 aya yake ya 29. Zaburi 104 aya ya 29 katika mpaka 30 anasema hivi: wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi. Waiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi. Kwa hiyo tunaona wapendwa kabisa kwamba mtu anapoondolewa pumzi ya uhai, anapoondolewa pumzi ya uhai yeye anakufa na anairudia nini? Anayarudia mavumbi, kwa sababu huko alitolewa. Anasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Lakini pia Mungu huwa anaipeleka roho yake, akiipeleka wanaumbwa na akiondoa wanakufa. Kwa tunaona hayo mambo mawili, ana mavumbi mwanadamu ndiye aliyeumbwa nayo, lakini pia ana roho ndiyo aliyoumbwa nayo, na roho ni ile pumzi inayotoka katika pua yetu sisi ambapo tunapumua. Sasa hiyo roho ambayo inatoka puani, maana tunaona muungano wa mavumbi na roho ndo tunapata kitu kinaitwa nafsi. Sasa tujiulize swali ni, kama mtu akiondolewa pumzi anakufa na kuyarudia mavumbi, roho nayo inaenda wapi? Katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 12 aya yake ni ya 7, 12:7 Mhubiri, Biblia inasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nalo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kumbe tunaona kwamba roho iliyotolewa kwa Mungu inamrudia pale ambapo mtu anakufa. Sasa swali ni, hii roho inaishi? Maana kuna watu wanaona kwamba wanasema leo hii roho zingine zinaenda mbinguni kabisa kwa Mungu kule juu kwenye kiti cha enzi. Hapana, haiko hivyo. Sikiliza vizuri, haiko hivyo kabisa wapendwa. Na roho yoyote Ezekieli 18 fungu lake ni la 4, anasema hivi. Tusome Ezekieli 18 aya yake ni ya 4. Je, roho nayo inakufa? Tazama, roho zote ni mali yangu, Mungu anasema. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kwa tunaona kwamba roho na yenyewe inakufa. Sio kwamba roho haifi, roho inakufa. Lakini roho maana yake ni nini? Ni pumzi ya uhai. Sasa wengine wanafikia hatua leo wanadiriki kusema kwamba Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Swali la kujiuliza ni, roho inalazwa? Roho ina mwili? Tuone katika kitabu cha Luka sura yake ya 24, Luka sura ya 24 aya yake ya 39. Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake, anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Naam. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili wala mifupa. Roho wapendwa, tunajua haina mwili wala haina mfupa, kwa sababu ni Biblia ndiyo inayosema, tutaamini hivyo. Roho haina mwili wala roho haina mifupa. Sasa kama haina mwili wala haina mfupa, italazwaje? Ni kwamba wanadamu tumechukua mapokeo ambayo Biblia haijaandika, wala kitabu chochote hakijaandika kwamba kuna roho inaenda mbinguni na huko roho inaendelea kuadhibiwa. Hapana, hakuna adhabu ya roho. Kwa nini? Tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya 28, tusome hapo. Yohana 5:28, Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo. Anasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yao, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Tunaona kwamba saa inakuja ambapo watu wote waliomo makaburini, watu wapendwa, awe mtenda mema awe mtenda mabaya, haendi mbinguni pale tu anapokufa, haendi mbinguni. Lakini pia huyu huyu mtu anapokufa, tunaona kabisa kwamba siku ya mwisho Yesu anakuja kuwafufua na anasema watasikia sauti yake. Kwa nini? Kipindi hicho ataipeleka roho yake ili watu wawe hai, maana akiondoa watu wanakufa. Na hiyo roho ni pumzi ambayo inapatikana puani, ni pumzi ambayo haina mwili wala mifupa, na ikirudi kwa Mungu, kurudi kwa Mungu maana yake kila kitu ni chake. Zaburi 24:1 anasema vitu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo chochote kinachorudi katika pumzi, katika hewa, inakuwa tu vile vile ni nini? Ni roho tu imerudi kwa Mungu, kwa sababu hata hewa ni yake. Sikiliza vizuri. Na tunaona siku ya mwisho Yesu anakuja, wale walioko makaburini wataisikia sauti yake. Hebu tuulize tena katika kitabu cha Zaburi, mtu anapokufa leo anaenda mbinguni au anaenda peponi? Maana kuna watu wanasema anaenda peponi huko na wengine wanaenda jehanamu. Wapendwa, hakuna jehanamu kwa sasa, haipo. Hakuna mtu anayeungua kuzimu sasa hivi, hapana. Kwanza kuzimu kwa mujibu wa Biblia ni kaburi. Kwa hiyo kule kaburini hakuna marungu kama ndugu zetu Waislamu kule, wao wanafundisha kwamba mtu anapokufa anazikwa pale. Akishazikwa anakuja malaika ambaye anakuja kumuuliza maswali kule kaburini, maisimuka, jina lako nani? Anajibu. Lakini kama jina lako sio kama sio lile la Kiislamu, anakwambia unapigwa rungu, unapigwa adhabu, unaenda kudondokea mbingu ya saba, unapigwa tena rungu. Sasa hayo mateso hayapo. Kiujumla ndani ya Biblia hakuna kabisa vitu kama hivyo. Biblia haijawahi kufundisha mambo ya namna hayo. Na leo tuulize Biblia kwanza, mtu anapodaiwa kuwa amekufa, maana leo kuna udanganyifu wa shetani, anataka kutumia mizimu, anataka kutumia roho za mashetani kuweza kudanganya watu. Na hiki kitu wapendwa, tukitegemee sana katika ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili kitakuwepo, ni vitu vya kutokea na vitatokea mara kwa mara, kwa sababu shetani anatumia hizi roho zake yeye mwenyewe, ni roho za mashetani anazitumia ili kuweza kuleta udanganyifu. Na hizi roho zitafufuka, watu utaambiwa wamefufuka, lakini hakuna mtu aliyewahi kufa akarudi nyumbani kwa mujibu wa Biblia. Twende kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 7. Ayubu sura ya 7 aya yake ni ya 9. Biblia takatifu inasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni. Yani huyo anakufa. Anasema kushuka kuzimuni maana yake ndiye anayekufa. Anasema hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Sasa wapendwa, kama mtu huyu wa Arusha ambaye amedaiwa alikuwa amekufa na amerudi, na watu wanamuona kabisa, wanasema, wanathibitisha kwamba ni huyu ndiye aliyekuwa amekufa, lakini anarudi. Tujue kabisa kwamba mizimu kama hii, mashetani kama haya natakuwa yanaongea, sio kwamba hayaongei. Ni kama jinsi ambavyo mtu anavyokuwa amepagawa na mapepo, anavyozungumza lugha ambazo yeye mwenyewe hazijui. Hata akija kurudi katika hali yake ya kawaida ukamuuliza ulikuwa unazungumza nini, ulikuwa wapi, hawezi kukumbuka. Kwa nini? Ni roho za mapepo zinazotawala fahamu na yana uwezo wa kuchukua maumbo ya kibinadamu yakaja kudeceive watu, yakaja kudanganya watu. Na katika kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili kutatanguliwa na roho nyingi za mashetani. Na wapendwa, sikiliza nikwambie tena kitu kimoja. Roho hizi za mashetani leo zimetawala katika miili mingi ya watu. Watu wanatembea lakini wanaongozwa na roho za mapepo. Ni wakati ambapo watu wote wanaosali wanapaswa kumtafuta Mungu kuliko wakati wowote ule. Kwa nini? Roho za mapepo zinatafuta kutawala watu ndani ya mioyo yao, na wengi watapotea na wengi watauawa na hizi roho, sababu hawakuweza kupambanua ni roho ya namna gani hizi. Na wengi inafikia hatua watu wanaotumia haya mapepo wanatoa, wanafanya ishara, wanahubiri, wanatoa ishara, wanafanya maajabu, lakini kiukweli wapendwa, wanaongozwa na wengi na nguvu za mashetani. Twende tuone tena, kama tunaona kwamba hapa tumeona kwamba mapepo yanaendelea kutawala na mtu akifa harudi, hawezi kurudi. Sasa wanaorudi ni akina nani? Wanaorudi ni akina nani? Hebu twende kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16 na aya yake ya 13.
Hawa wanaorudi ni akina nani? Anasema hivi 16:13 pia anasema, nikaona roho tatu za uchafu zifananazo na vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani. Na katika kinywa cha yule mnyama, mnyama ni ufalme. Na anasema na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Na manabii wa uongo watatoa na watakuwa na hizi roho za mapepo hizi. Aya 14 anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa ajili ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo kuna roho za mapepo leo zinaenda zinadanganya, ni roho za mashetani zinadanganya wakuu wa dunia, zinadanganya walia wa kawaida, zinawaandaa ili wasiweze kumpokea Yesu, zinawaandaa wasiweze kumpokea Yesu ajapo mara ya pili. Wapendwa, nyakati hizi mbaya, ushirikina ukiwa umejaa, miungu mingi ya uongo ikiwa imejaa, zote hizo ni roho za mashetani, ni shetani katika mawakala mbalimbali ambao wamewawekeza. Na si ajabu watachukua maumbo kabisa ya ndugu zetu waliowahi kulala mauti, na wakishachukua watakutokea, watakwambia habari mbalimbali za neno la Mungu, watakwambia tulikuwa huko kuzimu, watakwambia kwamba tulikuwa huko kuzimu, Mungu ameshafuta amri zake, hakuna wewe ishi unavyoona ni sawa. Zitadanganya wengi, zitadanganya wengi sana. Lakini watu wa Mungu wanaambiwa nini katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 4? Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 4 aya yake ni ya kwanza. Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Kwa hiyo kipindi cha Yohana anatambua kwamba kuna roho za mashetani, kuna roho za mpinga Kristo. Na leo tunaona kabisa hata katika makanisa mbalimbali. Tunaona katika makanisa mbalimbali leo watu wachungaji ambao wanaitwa watumishi wa Mungu, mimi nasema ni wachungaji wa uongo, wana uwezo wa kunyosha mkono, watu wanadondoka chini, wananyosha mkono, watu wanamwagiwa Roho Mtakatifu, lakini huyo roho anaenda anawadondosha, huyo roho anaenda anawadondosha, watu wanadondoka, wanapiga sarakasi makanisani. Hii yote ni uongo wapendwa, na hii ni roho za mashetani. Kwa nini? Roho wa Mungu hajawahi kumwingia mtu akadondoka. Naomba tuangalie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 2 aya yake ni ya kwanza. Ezekieli 2:1 inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Ezekieli wapendwa, ni nabii wa Mungu, aliwahi kuingiwa na roho wa Mungu. Sikiliza vizuri anasemaje. Aya yake ni ya pili. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Roho ikaniingia, roho ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kuna roho ya Mungu ilimwingia nabii Ezekieli, yeye ilimsimamisha. Sasa swali, hii roho ambayo inaingia watu leo nao wanadondoka, inawaangusha chini, ni roho ya nani? Ni roho ya nani? Ni roho ya nani? Hii roho inayoingia watu leo wanadondoka ni roho ya nani? Ni roho za mashetani. Na wengi mnaoabudu Jumapili mnisikilize vizuri. Leo hii ndani ya makanisa kumejaa mapepo. Yaani mtu amekaa siku 6 za wiki ya juma, amekaa siku 6 za juma, halafu katika kukaa kwake hajaingiwa na mapepo nyumbani akadondoka. Huyo mtu anaondoka nyumbani ni mzima na anatembea mpaka kufika kanisani, halafu anafika kanisani anadondoka mapepo. Na huyo ni mtu ambaye tayari amebatizwa, huyo ni mtu ambaye ni mshiriki, halafu anadondoka na mapepo. Sikiliza vizuri, Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 kuna maneno tofauti na hayo. Wapendwa, hizi imani tuziangalie. Wengi sana tumeingia katika hizi imani, lakini ni imani za maajabu. Jumapili hata makanisa ya kiroho haya ya Kipentekoste, iweni makini sana na hizi imani. Hizi imani sio njema kabisa. Kuna vitu vina mambo ya ajabu. Yesu alipo akiwa na watuma wanafunzi wake, aya 10, sura ya 10 ya kitabu cha Mathayo aya yake ya 5 anasema, na wale senashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Aya 8, sikiliza. Pozeni wagonjwa. Hao ni wanafunzi wa Kristo waliobatizwa. Wanaambiwa mkienda huko pozeni wagonjwa. Lakini pia nini kingine? Fufueni wafu. Amina. Na nini tena? Takaseni wenye ukoma. Ehe, sentensi inayofuata ambao ndo msingi wangu, anasema toeni pepo. Mungu aliwaagiza wanafunzi wake akiwaambia toeni pepo. Leo wanafunzi wanaoitwa wanafunzi wa Yesu hawatoi pepo, wanatoana pepo. Wanatoana pepo. Hiki kitu hakijawahi kuagizwa kwamba leo hii wanageukiana wao kwa wao kuanza kutoana pepo ndani ya kanisa, kitu ambacho sio kweli. Waliagizwa wote katoeni pepo, sio mkatoane mapepo. Hicho kitu ni tofauti. Kwa hiyo unaona leo kuna uongo mwingi, kuna udanganyifu mingi, na swali ni hata hizi roho ambazo zinazungumza lugha za mashetani. Unajua leo kuna lugha za ajabu ambazo zinazungumzwa leo katika makanisa. Mtu anaingia pale anaanza kuomba, anapandisha mudi, anasahau Kiswahili, anaanza kuzungumza lugha ambayo yeye mwenyewe akimaliza kuongea ukamuuliza umeongea nini, hawezi kuelewa. Anakwambia woli shikala baba baba osaya likanda baba baba. Ni nini maana yake hii? Hii lugha inamaanisha nini hii? Hizi ni lugha za mashetani wapendwa. Roho wa Mungu hajawahi kunena lugha za ajabu namna hii. Na cha ajabu nikwambie, hata mbinguni hutawaona watu kama hao. Watafanya miujiza hapa duniani, lakini mbinguni hutawaona. Nasoma kitabu gani? Naomba nisome kitabu cha Isaya sura ya 33. Twende pale tuone. Hizi lugha ni za mashetani. Sunday keepers, waabuduji Jumapili, iweni makini na hiki kitu, mmedanganyika hapo wapendwa. Na natamani sana, sio kwamba na wakashifu, isipokuwa nataka tuelekezane, tusaidizane kwamba kuna kitu fulani ambacho kimeachwa na tumeingia katika misingi ambayo sio misingi ya neno la Mungu. Hizi roho za mashetani ndizo zinazozungumza lugha zisizojulikana. Najua una sentensi unasema mbona siku ya Pentekoste walizungumza lugha ngeni? Sikiliza vizuri, sio kama hii iliyopo, nitakusomea. Wacha kwanza nianze na Isaya 33 aya yake ni ya 19. Tutaanzia hapo tusome 33 kitabu cha Isaya aya yake ni ya 19. Biblia Takatifu inasema hivi, mbinguni tukienda itakuwaje? Isaya anasema hutawaona watu wale wakali. Wapi? Mbinguni. Watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza elewana nayo. Kama hizi woli shikala baba baba osaya likanda baba baba osaya woli shikala bashondele. Hizi ni lugha za mashetani wapendwa, na sio roho wa Mungu huyu. Huyu ni roho wa mashetani wapendwa. Tokeni kati yao, tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Msishiriki hizi lugha za mapepo, msishiriki hizi ibada za mashetani. Naomba twende nami pia niweze kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ambapo najua kabisa kwamba hapa ndo wengi wamejenga msingi, wanakwambia mbona siku ya Pentekoste Yesu alizungumza, mbona siku ya Pentekoste mitume walimwagiwa roho, Mitume walimwagiwa roho, walikuwa wameketi wakaanza kuzungumza na lugha ngeni. Sikiliza vizuri, acha kusoma kizembe Biblia wewe mchori. Sikiliza vizuri. 2:1 kitabu cha Matendo anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hawa ni wanafunzi walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla nini toka mbinguni nini uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwanza tuelewe, wakati Roho wa Mungu anakuja, mitume wa Yesu walikuwa wamekaa, mitume wa Yesu walikuwa wameketi. Roho akaja, walikuwa wameketi katika ile nyumba, maana yake walikuwa wamekaa. Sasa leo kuna Roho wa Mungu anakuja, ambao leo anaitwa Roho wa Mungu, kumbe ni roho za mashetani. Zinakuta watu wameketi, badala ya kuwasimamisha kama Ezekieli alivyosimamishwa, huyo roho anayekuja anawapiga sarakasi. Hawa mitume walikuwa wameketi. Swali ni, Roho wa Mungu alipowashukia kwanza alifanya nini? Aya 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kunena kwa lugha zingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa hapa wavivu wa Biblia huwa wanaishia hapa, bila kujua hizo lugha nyingine waliozungumza ni lugha gani. Watu wanaishia ili haya. Ukiishia hapo utaweka hizo lugha za mashetani ambazo Biblia haizitambui. Aya 5, tuendelee. Sikiliza, anasema na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Manake hii nini? Siku ya Pentekoste lugha hii ilisikiwa kwamba watu walikuwa wanazungumza kwa lugha yao waliozaliwa nayo. Aya 7, wakashangaa wote wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Maana yake nini? Waliosikiliza hizi lugha siku ya Pentekoste walisikia wakiongea, mitume wakiongea lugha ambayo wasikilizaji walikuwa wamezaliwa nayo. Sasa kama ni hivyo, hii woli shikala baba babosai, hizi lugha zinazoendelea, ni nani aliyezaliwa na hizo lugha? Nakwambia hizi ni lugha za mashetani, sio za Roho wa Mungu. Aya 9. Aya 9, Wapathi, Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri, maana yake walikuwepo watu wa Misri, na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi. Maana yake kuna watu mpaka wa Itali walikuwa pale na waliwasikiliza mitume. Hapa pote nataja Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu. Waarabu walikuwa pale. Sikiliza vizuri. Tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wote walisikia, maana yake Mwarabu aliyekuwa pale alisikia akiongea Kiarabu. Swali ni hizi lugha zinazofanyika leo makanisani ni lugha za mashetani na ndo zinazoibuka kutoka kwenye mizimu. Hizi lugha ni za mashetani. Ndio tunaona leo watu wanafufuka wanasema alikufa alafu amerudi. Hizo ni roho za mashetani, roho ya mizimu, roho ya ushirikina, roho ya kichawi, roho ya majini, roho za mashetani na mapepo ndio ziko pale. Sikia vizuri. 12, wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Wengine waliwazihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Kiyahudi. Wapendwa, naomba nisome hili fungu la 14 vizuri, naomba unisikilize. Kwanza wakati tukumbuke kwamba wakati Roho wa Mungu anawashukia mitume walikuwa wameketi, walikuwa wamekaa. Sasa alipokuja yule Roho Mtakatifu aliwapiga sarakasi au ilikuwaje? Alipowaingia, fungu la 14 nasema lakini Petro akasimama. Maana yake nini? Waliingiwa na hii Roho na Roho Mtakatifu wakafanya nini? Wakasimama. Wakasimama. Petro akasimama na akasema nao.
Swali ni hii roho inayoingia watu na wanalala wanadondoka chini ni roho ya nani?
Alafu nasikia sauti ya Mungu inanielekeza kwenye kitenga, na niko naona kile kitenga kwa ndani kuna njiwa, njiwa wa kawaida kwenye kile kitenga, na niko nasikia sauti ya Mungu inaniambia ninyoshe hii fimbo kwenye kile kitenga, na wakati naona nanyosha ile fimbo, ninaona kile kitenga kinafunguka, alafu ile njiwa anapaa, anaondoka, anaenda. Then niko nasikia sauti ya Mungu inaniambia nikiinua hii fimbo juu, hawa watu wote wataanguka na watabaki huru kwenye maisha yao na hawatateswa tena. Shika mkono wa jirani yako alafu inue juu. So kamata mkono wa jirani yako. Mashemasi muwe tayari kuwasaidia hawa watu. Hawa ndio wale njiwa ambao, mfungue macho tu, angalia juu. Nikiinua hiyo fimbo juu, hawa watu wote wanafunguliwa. Vifungo vyote vilivyowakamata vitawaachilia, na kuanzia leo uhuru wao unaanza na watafanikiwa. Inua macho juu. So nataka niinue hii fimbo juu. Baba, nimebeba fungo, nisaidie taifa lako. Nikiinua fimbo hii juu, ninavyoipeleka hawa watu wote, hakuna atakayesimama. Fimbo imekuwa ya moto, jiandaa. Asante malaika, maana ya uwezo huu. 1, 2, 3.
Na niende twende moja kwa moja pia tuangalie katika kitabu cha hiki kitabu cha Pambano Kuu cha Kiingereza Great Controversy 553 paragrafu ya kwanza, anasema hivi: wengi hujaribu kuhesabu mafunuo ya kiroho kwa kuyaamini kabisa kwa udanganyifu na kiinimacho kwa upande wa mtu anayewasiliana na mizimu. Kuna watu wanawasiliana mapepo na mashetani hapa. Lakini wakati ni kweli kwamba matokeo ya udanganyifu mara nyingi yamekuwa yakitolewa kwa hila kama mafunuo ya kweli, kumekuwako pia na maonyesho ya wazi ya nguvu za asili, siri ya uzungumzaji wa kupayuka payuka na kurukaruka ambao umeanzishwa na umizimu wa kisasa haukuwa na matokeo ya udanganyifu au utundu wa mwanadamu, bali ilikuwa ni kazi ya moja kwa moja ya malaika wale waovu, ambao kwa hiyo waliingiza moja ya mafanikio makuu ya madanganyo ya uhalifu wa roho. Wengi watanaswa kwa werevu na kuaminika kwamba umizimu ni utapeli wa mwanadamu tu, wakati unapoletwa ama ana kwa ana na maonyesho ambayo hayawezi kuyakanusha, bali kuyaona kama asili ya watadanganywa na wataongozwa kuyakubali kama uwezo mkuu wa Mungu. Yaani kuna watu watakapoona hizi roho za kurukaruka, kupayuka payuka, kuongea lugha zisizojulikana kama hizi unazoziona hapo, hizo lugha za ajabu, kufanya ishara, watu wengi watajua ni nguvu za Mungu, kumbe ni nguvu za mashetani. Na anasema katika Great Controversy 623, anasema maono na miujiza ya ajabu ambayo ni ishara ya uweza wa miujiza ya utendaji wa pepo wachafu hivi karibuni yatadhihirisha angani. Roho za mashetani zitawaendea wafalume wa dunia na ulimwengu wote kuwakaza katika udanganyifu na kuwahimiza waungane na shetani katika pambano lake la mwisho dhidi ya serikali ya mbinguni. Kwa njia ya mawakala hawa, watawala na raia wote watadanganywa. Watatokea watu wakijifanya kuwa wao ndio Kristo wenyewe na kudai cheo na ibada inayostahili mkombozi wa ulimwengu. Watafanya miujiza na maajabu na uponyaji na kudai kuwa na mafunuo kutoka mbinguni yanayopingana na ushahidi wa neno la Mungu.
Yaani kuna watu watatokea na miujiza hii itafanyika, lakini maono, ndoto zao, watu watatafsiri ndoto, lakini ndoto zao ziko kinyume kabisa na neno la Mungu. Wanatafsiri ndoto, wanaoteshwa ndoto, wanasema leo Mungu amezungumza na mimi, na kumbe hakuna Mungu aliyezungumza naye isipokuwa ni shetani amezungumza naye katika ndoto. Kwa hiyo wapendwa, ni mipango mibovu ya shetani katika zama hizi za mwisho, na tutegemee kukutana nayo. Si ajabu utaona watu wanaponywa kabisa, viwete watatembea, vitu vingine vitatokea, miujiza mikubwa, na wengi wataamini kwamba ni Mungu tu ndiye anayeweza kufanya hivi. Roho si kweli, ni roho za mashetani na zitafanya ishara na mishara mikubwa mikubwa, sio kidogo. Mwamposa, Suguye na wengine, nabii si nabii mkuu, si kiboko ya wachawi. Haya yote ni mapepo na nguvu za giza zinaendesha hawa watu. Tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Na niwaambie unayenisikiliza kwamba kama kuna nguvu hizi za giza na unatumaini, na kushauri Mungu akusaidie utoke huko. Kwa neema ya Kristo utoke huko.
Hizi ni roho za mashetani. Tunaona kabisa kwamba maana Petro aliingiwa na Roho Mtakatifu akasimama. Hao wanaoingiwa na Roho Mtakatifu wanadondoka. Ni roho wa nani? Ni roho wa nani? Wapendwa, makanisani leo, na niwaambie madhehebu mengi leo ya Kijumapili, hasa ya Kipentekoste, hasa ya watu binafsi, ni majengo, ni malango makubwa kwa ajili ya watu kwenda jehanamu. Ni malango makubwa na madhehebu mengi, majengo makubwa ya ibada mengi leo. Na wahakikishia kwenda pale ni kwenda kujiandaa kuingia katika jehanamu, huku unaimba nyimbo za Kristo. Maana unaimba nyimbo na unaimba tenzi za rohoni na huku unaenda jehanamu. Kwa nini? Ni kudanganywa, kumedanganywa sana ndani ya makanisa, maana shetani ndiye ameweka mizizi pale. Roho za mashetani, roho za mashetani. Mungu anaitana, anasemaje katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya yake ni ya 4, Biblia takatifu anasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisemaje? Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mungu anaita, anawaita watu, tokeni huko, tokeni huko. Na nishawaambia wapendwa, pia ibada ya Jumapili ni ibada ambayo haipo kibibilia. Yaani mimi nimeshangaa kama hawa wazee ambao hawa pale Arusha pale, hawa wazee wa Arusha hawa wamefika hatua, mzee mmoja anasema kabisa hiki kitu sio kweli, lakini mchungaji anathibitisha, yeye anasema ni huyu huyu aliyekufa ndo huyu huyu amerudi. Sasa huyu mzee mwenye hekima na huyu mchungaji, unaona nani bora? Si unaona bora mzee mwenye hekima ambaye anasema haiwezekani mtu kurudi mtu akiwa amekufa, lakini mchungaji, tena ni mchungaji wa kanisa la Kijumapili, anawaambia kabisa ni huyu huyu amerudi, huyu huyu. Deception, udanganyifu. Na wapendwa, wengi watapotea, wengi wataangamia katika hizi ibada ambazo ni za maajabu leo, ishara. Na Yesu alisemaje? Yesu alisemaje wakati watu wakiwa wanatafuta ishara? Yesu alisemaje? Aya yake ni katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 12. Aya yake ya 30, tusome 38. Anasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Kizazi kinachopenda ishara kikaenda. Na hiki kizazi kinakuwepo kila karibu na ujio wa Yesu duniani, kinakuwepo. Kizazi hiki cha kutafuta ishara huwa kinakuwepo, dalili ya karibu ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na ndio maana mara ya kwanza pia kilikuwepo hiki kizazi, na mashetani pia mapepo yalikuwepo wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Na nabii akasema, Nabii Ellen G. White katika Tumaini la Vizazi Vyote akasema kabisa kwamba hii kuja kwa Yesu mara ya pili kutatanguliwa na roho hizi za mashetani. Miujiza itafanyika, watu wataponywa, watu watafufuka kutoka makaburini, watasema ya kwamba tumetoka huko, Mungu amesema hivi na hivi, na kumbe ni kudanganya watu. Roho hizo.
Za kutafuta ishara. Leo watu wameingia makanisani sio kwenda kumwabudu Mungu, wameingia kwenda kutafuta ishara, wameingia kwenda kutafuta uponyaji. Mimi nakuuliza swali, kama mchungaji anajua kabisa kwamba anaweza kuponya, kama mchungaji angekuwa anaweza kuponya, kwa nini asiende hospitalini ambapo kuna wagonjwa serious? Na mimi sikatai kwamba mtu anashindwa kuponya. Naamini kwamba mtu anaweza kumponya mtu kwa sababu Roho wa Mungu anaponya pia. Lakini sio mbinu ambayo tunaweza tukatumia leo kuamini mtu wa Mungu, haiwezekani. Na nitasema ni kwa nini. Naomba nisome kwanza hii aya. Akajibu akamwambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Hicho ndo ishara walio hakikupewa. Ni kizazi kibaya, lakini pia ni cha zinaa. Kizazi kibaya tena ni cha zinaa, chatafuta ishara. Wapendwa, hatuwezi kuthibitisha mtu wa Mungu leo kwa sababu anatoa pepo kama akina Mwamposa, akina Suguye. Hawa hatuwezi kuthibitisha kwamba ndio watu wa Mungu kwa kufanya ishara. Sijui bulldozer, sijui nini. Majina mpaka mengine ni ya maajabu. Bulldozer mimi najua ni majina ya magari, kumbe wengine ni wachungaji, sikujua mimi. Sikiliza vizuri, siko hapa kukashifu mtu, lakini nisikilize vizuri. Ni nini ambacho kitatuthibitishia kwamba hatuwezi kutumia ishara hizi mtu kuponya wagonjwa, mtu kutenda miujiza kama ni ishara? Mathayo, katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya yake ya 24. Naomba tusome 24:24. Mathayo anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo tunaona kwamba makristo wa uongo watatoa ishara na manabii wa uongo nao watatoa ishara. Swali ni, manabii wa kweli nao hawakutoa ishara? Manabii wa kweli pia walitoa ishara. Kwa hiyo tunaona hata ukiangalia Musa alipokuwa kule Misri alikuwa anapiga fimbo yake, mavumbi yanabadilika na kuwa chawa. Hizo ishara zote, fimbo inakuwa nyoka, mavumbi anayarusha juu yanakuwa chawa, yanakuwa majipu, sijui na nini. Hizi ishara zote alizozifanya, ishara 10 na nafikiri kama 11, ishara nyingi. Sasa ishara hizi alizozifanya Musa na akina Elia, akina Elisha, zile ishara walizozifanya, hizi ishara ni watu wa Mungu walizifanya, na Yesu mwenyewe akafanya ishara. Yesu aliponya viwete, aliponya vipofu, alifungua masikio ya viziwi. Hiki kitendo Yesu pia alifanya. Lakini Yesu huyo huyo anatuambia tena, kabla ya kuja kwake manabii wa uongo watatokea na makristo wa uongo watatokea na watafanya ishara. Maana yake nini? Watu wa Mungu walifanya ishara na manabii ya uongo nayo yanafanya ishara. Makristo wa uongo nao wanafanya ishara. Kwa hiyo hatuwezi kutumia ishara kama kigezo cha kumpima mtu wa Mungu, hapana. Kwa nini? Wote wanafanya ishara, utatambuaje wakati wote wanafanya? Shetani hana, sio kwamba hawezi kuponya. Shetani anao uwezo, anaigiza Mungu na anafanya. Hajanyang'anywa uwezo. Ndio maana unaona wachawi wana uwezo wa kuloga watu, wale ambao hawako katika Mungu, wale ambao hawaamini katika Yesu wanalogwa. Na wanalogwa na ule uchawi wao unafanikiwa kwa sababu mtu hana ulinzi wa Mungu. Na hicho kitu shetani anacho, sio kwamba hana, anacho. Lakini je, tutatumia hizi ishara kupima watu wa Mungu? Hapana. Kwa nini watu wa Mungu wanatoa ishara na wa kweli wanatoa ishara? Nini kitatumika kupima watu wa Mungu? Isaya 20 aya yake ni ya 8, tusome pale katika kitabu cha Isaya sura yake ya 8 aya yake ya 20, 8:20 Isaya. Biblia inasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Waende kwa sheria na ushuhuda, waende kwa sheria na ushuhuda, waende kwa amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, ambao tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo 12 aya 17, anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo watu wa Mungu Waliosalia leo katika ulimwengu wanaenda kwa kushika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19:10 ni roho ya unabii. Manake nini? Mtu yeyote ambaye haishi kulingana na ushuhuda wa neno la Mungu, huyo Mungu hamtambui. Ndio maana anasema bila shaka kwa hao hakuna nini? Hakuna asubuhi. Mpime katika kweli. Mathayo 7 anasema aya 15 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Jihadharini na manabii wa uongo, watakuja wamevaa suti na tai vizuri, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, lakini mtawatambua kwa matunda yao. Amesema kitu kama hicho hapo. Kwa wapendwa, ni wakati wa kuwa makini sana. Roho nyingi zitafufuka katika nyakati hizi, roho za mashetani hizi zitavaa miili ya watu na kuja kuleta udanganyifu.
Na wapendwa, kama umekuwa muhanga wa hivi vitu, umeamini katika hii, Mungu bado ni wa rehema. Mungu bado ni wa rehema. Yeye anatupenda, anatamani kutusamehe pale ambapo tulitanga mbali. Hivyo ni kushauri ndugu yangu, una changamoto kama hiyo, rudi kwa Mungu wako, muombe, atakusamehe. Muombe msamaha, atakusamehe na kukubariki na kukusafisha kabisa uovu wote. Mwisho nikutakie ibada njema unapojitahidi kumkaribia Mungu na sio kukaribiana na nguvu za mapepo wachafu. Asante sana, endelea kusubscribe na kushare katika chaneli yetu na Bwana akubariki. Basi tutaimaliza kwa kuomba, ishia hapo. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi na umetufundisha neno lako. Miguuni pako tunanyenyekea watoto wako. Tunaomba wale ambao Baba wametekwa na hizi nguvu za giza, ukazidi kufungua akili zao. Manabii wa uongo hawa wote wanaodanganya watu, makanisa mengi ya Kipentekoste japo si yote yametawaliwa na nguvu za giza. Na kusihi kwa jina la Yesu, fungua akili za watoto wako. Zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuamini neno lako na kuishi kulingana na maagizo yako. Baba yetu, tusaidie ili tuweze kuokokana na nguvu hizi za giza, bali tuzidi kukutumikia na kutenda yaliyo mapenzi yako, maana tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.